Jina naitwa Edison Shiteto, niko hapa Morogoro mjini. Aisha tarehe 17 tunapoenda kucheza kule ugenini Morocco. Kikubwa wachezaji wawe na discipline, waelewe kwamba wale jamaa Waarabu lazima watawaforce dakika za kwanza, dakika ya kwanza mpaka 15 za kwanza. Kwa hiyo hizo dakika hizo lazima wawe makini sana, wasiruhusu goli mapema, kwa sababu wale jamaa endapo watapata goli la mapema tu lazima tutoka mchezoni. Kwa hiyo tunaweza tukashangaa tumefunga goli nyingi kwa dakika ambazo zinazoendelea. Kwa hiyo kikubwa wachezaji wetu wawe makini sana na nidhamu ya mchezo lazima wawe nayo, wakacheze kwa kujituma. Yaani mwenzio akifanya kosa usianze kupiga kelele, mwenzio akipoteza mpira lazima ukabe, yaani uhakikisha na wewe unafuta makosa yake. Wale jamaa inabidi yani matokeo tuyapate kule kule kwao. Yaani tukija Dar es Salaam kwa Mkapa tuhakikishe yani tumeshajua yani kwamba sisi hapa nini ambacho tunakumezea kitu gani. Kwa sababu matokeo tukiyapata kule mazuri kwa Mkapa inakuwa rahisi sana, kwa sababu tutakuwa nyumbani, pia tunaenda kupambana kuhakikisha tunabakisha kombe nyumbani.
Ujio wa Che Malone kwenye safu ya ulinzi inaenda kuisaidia Simba au abakie Shamo?
Kwa sababu Che Malone kidogo ana muda hajacheza, mimi natamani kama na Shamu angeendelea kuanza, kwa sababu akashacheza game kuanzia robo ile mpaka nusu. Kwa hiyo natamani kama angeendelea kuanza yeye kwanza, yule jamaa akaanza benchi.
Sasa hivi inaonekana Budo yuko wa moto sana. Jana ametoa assist mbili. Vipi kuhusiana na mechi ya tarehe 17? Apewe nafasi na yeye asubiri.
Budo kwa mechi kama zile pale bado anaweza kuwa na pressure nazo sana kweli, lakini mimi kama ningekuwa nashauri benchi la ufundi, yeye angeendelea tu kuanza benchi ili baada ya dakika fulani za jioni hizo au hata dakika 70 60 hivi sitini na kitu aweza akapewa nafasi, anaweza kaonyesha kitu, ila kwa kusema mwanzishi sasa hivi tusimpe, yani tusijenge sana imani, kwa sababu ana game kama tatu hivi ndio kafanya vizuri. Sasa ile game ile ni game ngumu ambayo game inataka maamuzi ile. Kwa hiyo tuendelee kuwapa nafasi wale ambao tu walikuwa wanacheza toka mechi zote zile mpaka kufikia hapa.
Hivi kwa mfano sasa hivi Simba unaona ni mchezaji gani ama wachezaji gani ambao wanapaswa kupisha ili dirisha kubwa waongeze wengine?
Kwa unajua sisi mashabiki pia na kocha yeye nadhani anaweza kaa watatoa neno kuu, yani yeye ndo msemaji mkuu bwana, mimi nataka nani, nataka nani. Lakini sisi unajua, mimi mshabiki au sisi washabiki tuna maneno mengi, kila mtu ataongea la kwake, natamani fulani aje, si unajua. Lakini mwalimu yeye ndo mtu wa neno la mwisho, yeye ndo atapendekeza kwa viongozi, bwana, nataka mtu fulani na fulani na fulani ongezeke hapa.
Kuna kauli mpya ya Yanga, no Karia kuondoka, hatuchezi ng'o. Hii ikoje kwa watani zako?
Mambo ya bongo basi, unajua tena mimi kwa wao wenyewe sijui kwa imani yao, unajua kila mtu ana imani yake, ila mimi kwa mimi naona hawa viongozi tuendelee kuwepo, au mwingine aendelee. Hao ni mambo tu ambayo yanatokea kwenye mpira, vitu vya kawaida.